Mungu wetu muumba ardhi na mbingu ndiye anayeleta siha njema na maradhi. Heri na shari zinatoka kwake. Ndivyo vitabu vya dini vinavyosema. Kwanza unapaswa kuamini uwezo wake, pia kuamini anavisikia vilio vyetu kwa madhila tunayoyapata. Mitihani ni sehemu ya maisha yetu. Pengine isingekuwepo kusingekuwa na maana ya maisha yenyewe. Ulishawahi kufikiri dunia bila ya kuwa na mtu masikini ingekuwaje? Nani angemtuma mwenzake? Kwa fikira za kibinadamu unaona kabisa kuwa falsafa ya Mungu ni kubwa, na kila kitokeacho kiwe cha kuumiza au kufurahisha, yeye ndiye apangaye. Kifo kinauma sana, ila Mungu ametuumbia kitu kusahau, kuzoea na kuona kawaida. Ila ushajiuliza, tungekuwa hatufi, tungekuwa mpaka wapi? Toka kuumbwa kwa dunia hadi leo ungepata nafasi angalau ya kuweka hata mguu? Ya Mungu ni mazito, hatuna uwezo wa kuyagusa hata kidogo. Amina kazaliwa, ikawa furaha. Kumwa kwake ikawa huzuni. Japo ukimuuliza mgumba anatamani hata azae mtoto mwenye leukemia, lau na yeye atawekwa kwenye orodha ya wanadamu ambao walijaliwa kizazi. Naomba nishike shati, usiniache. Hii ni sehemu ya pili ya hadithi ya kusisimua. Siku 71, nitakufa au nitaishi? Siku zilizidi kwenda huku wazazi wa Amina wakitekeleza uhudhuriaji mzuri wa kliniki pamoja na kuifuata vyema ratiba ya dawa. Walijitahidi sana kumwonyesha binti yao upendo, kwa maana ndiyo dawa kubwa waliokesha wakishauriwa na daktari kuitumia. Miaka 10 ilimkatika pasina Amina kupata tatizo lolote kubwa. Furaha ilikuja kwenye familia baada ya baba yake Amina kupata kazi kwenye shirika moja nchini Ujerumani. Wakati huo ndo kwanza Amina alikuwa amehitimu elimu yake ya msingi na kufanya vyema katika matokeo yake. Ililazimika mzee Hanio ahamie Ujerumani yeye pamoja na familia yake, na huko ndiko Amina alikopatia masomo yake ya sekondari, huku wadogo zake wakimfuata kwa madarasa ya chini. Miaka 15 tu ilitosha kuidhihirisha ngozi yake ya hariri. Siha ya uso wake ilipambwa na tabasamu murua ambalo halikuficha kila alipotuliza uso wake. Macho makubwa mithili ya hurul aini wa peponi ndiyo kitu cha ziada kilichochombeza muonekano wa hamasa kwa msichana huyo aliye katika umbo mfano wa bilauri ya mvinyo. Uzuri wake uliishinda miaka yake. Sketi yake ya shule ilizidiwa upana na hipsi zake. Hakika umbo lake liliwatisha wengi. Licha ya Jalali kumpendelea katika nyanja zote za kimaumbo, lakini bado alikuwa na idadi ndogo tu ya marafiki. Je, ni kweli Jalia alimnyima kismati? Sivyo, katu sivyo, zipo sababu. Ingawa wasichana wenzie walimnanga kila leo eti anajisikia, lakini hayo hayakumnyima muda wa kulala. Alijua alichofanya. Makundi wa vijana waliotwangia kinu baleghe walimfuata na kuambulia patupu. Kila aliyejaribu kujishindia aliishia kupokea ujumbe wa kauli yenye muhuri wa usijaribu tena. Baadhi ya maneno ya wakosaji yalikuwa anajiona keki wakati kaumbwa kwa tope tu. Wapo waliozama na kuingilia uumbaji wa Manani eti kwanza shepu hana, sura hana, figa hana, macho hana, kila kitu hana, isingekuwa pumzi basi haijulikani angekuwa kaburi gani. Maneno hayo hayakuwahi kumpotezea furaha, ingawa aliyajua na kuyasikia. Uso wake ulijawa tabasamu wakati wote, na pindi alipojiona hahitaji usumbufu kutoka kwa wanaume, basi alipoteza tabasamu lake makusudi ili kuwakatisha tamaa wakware ambao hawakuacha kujitokeza kumwimbia wimbo wa kumtaka kila kona aliyokatiza. Sio kwamba alikuwa na chuki kweli na wanaume, hasha. Moyoni mwake alikuwa na ufahamu kweli wa maisha yake. Hakupenda awe sababu ya kumnyima mwingine amani kutokana na ugonjwa wake. Alitambua au mwacho hakuna mwenye kuweza kukistahimili tofauti na wazazi wake.
Hakuona kama kuna orodha mwanaume mwenye uwezo wa kuyavumilia matatizo yake aliyokuwa nayo zaidi ya kumchezea umbo lake na kuufubaza uzuri wake. Ayajue matatizo yake ya ndani na atangaze nje, kila mja ayanene kwa lugha ya dhihaka, kisha kama upepo kupotelea kusipo na jina. Hata hivyo, miaka ilisonga na hatimaye alimaliza elimu ya sekondari akisubiri matokeo yake ili aweze kujiunga na chuo kikuu. Katika masiku ya subra, iliondokea siku moja akiwa ndani ya mgahawa mkubwa, hatua chache na eneo afanyalo mazoezi kila siku. Alituliza umbo lake kitini huku akiendelea kupata kipumzisho kilichokuwa mezani. Wakati akiendelea kufurahia oda yake, kijana mmoja alisimama mbele yake na kumsalimu. Naweza kukaa na wewe meza moja? Kijana alisema. Amina alitukuza jicho lake kimahaba, kisha akalijaza dharau lionekane lenye kukera. Akamtazama kijana yule juu kwa chini, kwa sauti kavu akajibu, karibu. Kijana hakujali jicho alilotupiwa wala dharau aliyoonyeshwa. Alichojali ni lile neno la mwisho. Akakaribia, mhudumu akafika na kumhudumia. Samahani dada, naweza kufahamu walau jina lako? Kijana alisema, lakini asijibiwe. Hakuchoka, akauliza tena, dada yangu, nimeomba nijue jina lako. Amina aliyekuwa bize na simu yake akamtupia jicho moja kijana yule pasina kusema kitu, kisha akarejesha macho yake kwenye simu yake. Kijana yule alipoona akipuuzwa, alijikita katika oda yake, akala na kumaliza, akaaga na kuondoka. Amina hakumuitikia, isipokuwa alimuonyesha ishara ya mkono wa kwaheri, kisha akarejesha uso wake katika simu. Baada ya dakika 5 akakikumbuka kikombe chake cha chai. Akakitazama na kubaini chai yake ilishapoa. Akaachana nayo na kuamka ili akalipe bili yake. Umeshalipiwa na yule kaka aliyekuwa amekaa na wewe, dada huyu aliongea baada ya kumwona Amina akimpatia pesa. Ah, hiyo itakuwa amekupa wewe kwa kumhudumia vizuri. Mimi bili yangu nalipa mwenyewe. Vya bure vina gharama dada, mjini hapa. Amina aliongea hayo na kutoa pesa yake. Baada ya kurejeshewa chenji, aliondoka na kurudi nyumbani kwao. Alifika nyumbani kwao na kumpita mama nje akimwagilia maua, akamsalimia, akapitiliza ndani. Sebuleni alikata baba yake huku mkononi akiwa na rimonti, macho yake akiwa runingani, akifuatilia kwa umakini taarifa ya habari. Shikamoo baba, alimsabahi. Baba kusikia sauti ya bintiye akababaika kidogo na kuelekeza rimonti runingani. Akabadili channel kisha akaitikia salamu. Baba, kuna haja gani ya kubadili stesheni? Amina alihoji. Sijaona manufaa ya habari niliyokuwa naitazama. Hiki kituo cha televisheni siku hizi kimeshakuwa cha kipuuzi, hawana umakini katika utoaji wa habari zao. Baba Amina aliongea kwa ubabaifu, hali iliyomfanya Amina tabasamu. Baba, sirudishe tu, hivi unadhani bado naumia moyo kwa kusikiliza habari zinazohusu ugonjwa wangu? Baba yake akakaa kimya. Amina akaongeza, nimemwona Badley kwenye habari iliyokuwa ukiitazama. Hakika huyu mtoto anatia moyo. Alafu madaktari wanaonekana kutomkatia tamaa hata kidogo. Si shaka watafanikiwa kupata dawa na kumponya. Amina alisema. Wewe umeajuaje hayo? Baba, kwa sababu wewe mitandao ya kijamii imekupiga vikumbo. Laiti kama ungekuwa mtandaoni ungegundua namna mtoto huyu alivyo gumzo. Kila kona anazungumzwa. Amina alitanabaisha na kumfanya baba yake atabasamu. Kweli eh? Nidanganya kwa manufaa yapi baba? Wacha mimi nielekee chumbani nikajiandae kuoga, unionavyo ndo natoka mazoezini muda huu. Sasa si ungekula kwanza, hujui mazoezi huleta njaa. Nimetoka zangu mgawani, ila nikaoge nitakuja kula tena. Ikawa hivyo, Amina akaelekea zake chumbani na kubadilisha mavazi, kisha akajichoma maliwatoni. Zikaondoka dakika kadhaa, maji yakiupitia mwili wake, huku fikra zikimpitia kichwani mwake. Ikiwa jopo la madaktari lililojitolea kuyapigania maisha yake litashindwa kumponya, basi hata mie sitaweza kupona. Natamani kuishi angalau niweze kutimiza ndoto zangu, alijisemea kichwani. Kisha akafunga maji na kuchukua taulo, akajifunga na kurejea chumbani kwake. Hakika mbele ya baba yake alijitia furaha ya mkopo tu. Ndani ya moyo wake hakukuwa na furaha hata kidogo. Ugonjwa alionao ulimpa tabu. Aliketi kwenye meza ya kujipamba akiwa anajitazama huku machozi yakimtoka. Mungu wangu, kwa nini uliamua kunitishwa mzigo huu?
Kwa nini mateso haya yanikabili mimi, msichana mwenye ndoto zangu? Kwa nini lakini? Akatathmini upweke wa kuishi bila marafiki, maisha ya kukaa bila mpenzi, ili kuepuka kusemwa hovyo kwa matatizo yake. Akaacha kusema na kubaki akilia. Machozi yakamtoka kupisha machungu ayahisio yaondoke moyoni mwake, kisha akayafuta machozi hayo kwa mkono. Nikilalama sana mwishowe nitakufuru. Hali hii nashindwa kuvumilia hata kidogo, inaniuma. Amina aliangalia ukutani ambapo kuna kalenda iliyochora viduara vilivyokuwa vikimjulisha kila tarehe na mwezi wa kwenda kliniki. Tarehe ilimsomea kuwa siku itakayofuata ndiyo siku angayopaswa aende kliniki. Kwa hiyo hakutoka kabisa nyumbani kwao wala kwenda mazoezini jioni kama afanyavyo kila siku za Jumapili. Zaidi aliamua kuangalia vipindi vya television, filamu na kuchezea simu yake siku nzima. Palipo pambazuka, alisindikizwa na mama yake hadi hospitali ambayo pia haipo mbali sana na mahali aishipo. Alikutana na daktari wake kisha akampima. Naona namna dawa zile nilizompa mara ya mwisho zinavyomsaidia. Hongera sana Amina kwa kufuata utaratibu wa utumiaji wa dawa bila kupitisha siku, daktari alisema, kisha akamgeukia mama yake Amina na kuongeza, endeleeni kumjali na kumkumbusha ili asiende nje ratiba ya dawa. Mama akakubali. Amina, nimeona uwiano wa seli zako nyeupe katika kuzaliana kwake kwa kasi kumepungua kidogo, japo si kwa hali ya uzalianaji wa kawaida. Saratani yako imepanda kidogo, japo ni kiwango ambacho sio hatarishi sana kulingana na muda uliokaa toka upate ugonjwa huu. Mwezi ujao nitakuja kukupiga sindano, na ikiwezekana tukuongezee damu na supu mpya kwenye mifupa yako. Naona eneo hilo bado limekuwa tatizo kwako. Baada ya maelezo ya kutosha, mama Amina pamoja na Amina walichukuana na kurudi nyumbani kwao. Siku zilienda mbio, na ilipofika siku ya Jumapili, Amina alijidamka asubuhi kama kawaida yake kwa ajili ya kufanya mazoezi. Alielekea eneo afanyalo mazoezi kila Jumapili na kukuta tayari watu wengine walishawahi wakiendelea na mazoezi. Yeye pia akachukua muda wake kujiweka sawa. Habari dada, ilisikika sauti ikimfuata Amina. Akalazimika kutazama eneo itokeapo sauti ile. Akashangaa kumwona yule kijana alikutana naye mgahawani wiki iliyopita. Akaguna. Salama, akaitikia huku akiendelea na mazoezi. Vipi, mbona umeanza kwa kuguna? Kijana alisema. Kuitikia salamu yako ilitosha sana kukufanya uachane na mimi na ufuate kilichokuleta hapa, na si kutafuta njia ya kuongea na mimi. Hivi nyinyi vijana mkoje? Amina aliuliza huku akikunja ndita zake. Tukoje kivipi yani? Swali lilimpunyuka kijana huyo licha ya kuona mabadiliko kwenye paji la uso wa Amina. Hivi mnadhani kila msichana mnayemuona mbele yenu ni wa kuwashobokea shobokea eh? Kwa taarifa yako, ile pesa ulionilipia mgawani sikuhusika nayo. Nimelipa bili yangu kwa pesa yangu. Kaa ukijua sihitaji mazoea na wewe. Tena potea, usinijazie nzi hapa. Akasonya na kuendelea na shughuli zake. Dada, kwani kuna ugomvi? Kijana aliuliza huku akishangaa. Hakujibiwa chochote zaidi ya kutazamwa kama kinyago cha makumbusho. Mapigo ya moyo yakamwenda mbio, akajihisi kufadhaika. Hakuwa na cha kumsimamisha tena. Taratibu akaanza kutoka. Wakati akiziacha hatua zake, akasikia sauti ikitokea mkabala na alipokuwa. Pole sana kaka yangu, ndiyo kawaida yake huyo. Wala usipoteze muda wako kuchukia. Sie wote humu ndani tumeshamzoea. Anajiona keki mwenyewe kwa hilo shepu lake, achana naye. Kijana akalazimika kumsogelea msichana aliyetoa sauti ile, akamsalimu na kuhoji, unalifahamu jina la huyu binti? Anaitwa nani? Anaitwa Amina, ni mjeuri na anajisikia sana. Yaani hakuna mwanaume yeyote humu gym aliwahi kumjibu chochote pindi akiongeleshwa naye, hata kuitikia hata salamu tu pindi asalimiwapo. Na ukiendelea kumsemesha unaweza kumpiga vibao kwa majibu yake machafu. Hivyo unavyomuona, hana hata muda wa kumsikiliza mwalimu anafundisha mazoezi gani. Yeye akifika hapa anafanya mazoezi anayoona yeye anamfaa basi. Akiridhika anaondoka, hana habari na mtu. Dada huyo alimdadavua Amina kwa jinsi anavyomjua. Nimekuelewa dada yangu, asante kwa ushauri, lakini ningependa nikufahamu waitwaje? Aliongea mvulana huyo na kupisha tabasamu lake liweze kumuonyesha vijishimo vyake mashavuni vilivyomvutia msichana huyo. Naitwa Ruti. Naye akalipa tabasamu kwa upana zaidi.
Wow, nimefahamu kukufahamu Ruti. Naitwa Daniel. Usipopenda kumaliza muda wako unaweza kuniita Dani, alijitambulisha kijana huyo. Bila shaka wewe si Mjerumani, ni raia wa wapi? Ama una asili ya Marekani? Ruti akauliza maswali mfululizo baada ya kumtazama Dani kiumakini. Kwa nini unahisi naweza kuwa raia wa nchi ya Marekani na si nchi nyingine? Ngozi yako, lugha yako na lafudhi yako, pia umchangamfu sana. Huku kwetu watu weusi wapo wengi lakini sio wajanja kama wewe. Ruti aliongea na kumfanya Dani acheke. Mimi ni raia wa Kenya, kwa mama yangu ni Mtanzania halisi na makazi yangu yapo huko toka nilipofikisha umri wa miaka 3. Huku nimekuja tu kwa ajili ya masomo na baadhi ya ndugu zangu upande wa baba yangu wanaishi huku. Na kukaribisha Afrika Ruti. Niamini mimi ninapokuambia Afrika ni pazuri sana. Dani alimwambia msichana huyo ambaye alizidisha furaha yake. Bila shaka wewe ni mgeni hapa jimu yetu, sivyo? Ruti aliuliza. Leo ni wiki ya pili sasa kufika hapa. Nimeanza mazoezi wiki iliyopita, sema sikuhudhuria siku zote, nilibanwa na masomo. Dani alijibu huku akitabasamu. Yalifuatia maongezi mengi yaliyokula muda, lakini hayakuwekwa ndani ya kitasa cha mazoezi. Kwa Ruti, Dani alikuwa mja mwenye urafiki bora, lakini kwa Dani, Ruti alikuwa kitengo maalum cha kutendea ushushushu wake. Kwa kuwa lake lilikuwa ni kupata mawili matatu ya msiao ya Amina, basi hakuwa na cha kumkalisha baada ya kumwona Amina akitoka mazoezini. Ruti, nimekumbuka kuna mahala natakikana. Dani alimshtua Ruti kwa kauli yake ghafla. Si unisubiri nimalize zoezi la mwisho tutoke pamoja? Hapana, nimepotosha muda, silazimiki kuwa hapa, nitaadhibiwa. Kama ni hivyo basi wewe wahi. Ruti alitoa majibu yaliyoyakinisha kuelewa kwake sababu za Daniel kutotaka kuendelea kusubiri. Shukrani, na endapo itampendeza Mungu basi tutaonana mtizi wa jioni. Daniel aliongea na kumkonyeza Ruti, naye alimrejeshea tabasamu. Dani akajigeuza mkia kuufuata muhimili wa Amina. Akawa nyuma nyuma kama kisogo cha madenge mpaka pale Amina alipofika mgahawani. Alibana sehemu na kujichelewesha kwa dakika 5, kisha akajitokeza na kuangaza kulia kwa kushoto. Akaiona sehemu aliyoketi Amina. Amekaa peke yake, alisema, kisha akipiga moyo konde na kumsogelea. Samahani, naweza kukaa? Amina aliyekuwa biza na simu yake akichati na wanafunzi wenzake wa kitambo, alimtazama aliyekuwa akimsemesha, akabaini ni yule kijana. Chuki za kupotezewa muda zikamwingia, akasonya. Nimeshasema sitaki mazoea na wewe, bado unikomi. Akasimama na kutazama kulia kwa kushoto, akaita, "Mhudumu." Hazikupita sekunde nyingi, tayari mhudumu akawa mbele yake. Samahani, hebu nitafutie mahala salama pa kukaa nimwepuke huyu mtu, maana akaniganda kama kupe. Mhudumu mtiifu akakubali na kumtaka Amina anyanyuke ili ampeleke kwenye siti salama ambayo haintomletea usumbufu. Lakini wakati mhudumu akitenda vile, kijana Dani akasema, haina haja, mwacha aketi kwa amani, mimi naondoka. Kisha akaondoka eneo hilo. Hakuna alipoelekea isipokuwa nje kulipo kivuli, yalipo maficho. Hapo aliketi akisubiri mpaka alipomwona Amina akitoka mgahawani. Ili asionwe, akazuga yubize. Mara macho yake yakamwona Amina akiichukua njia. Si shaka anaenda kwao, alisema, kisha kwa mwendo wa kinyonga akaanza kumfuatilia nyuma nyuma, akichunga asionwe. Kwa kuwa kulikuwa na umbali mdogo tu, Amina alifika nyumbani kwao na Dani aliweza kung'amua ni wapi Amina aishipo. Mbona nyumba yao haifanani na mishituo yake? Nilidhani mtoto hekaluni, kumbe ni magwanda tu. Mtoto ngebe huyu, alijinenea, lakini akabaki na swali. Ingekuwa kwao ni moja kati ya nyumba zenye hadhi za kawaida, ni vipi binti huyu awe mwenye kujisikia kiasi hicho? Alikosa majibu na kuamua kuondoka baada ya kusoma mazingira ya hapo na kuyakariri. Sekunde ziliyoyoma, masaa yakaenda, siku zikasogea. Hatimaye matokeo ya darasa la 12 yalitoka. Amina alifanya vyema na kuchaguliwa kujiunga na chuo cha Hamburg University. Alichukua masomo ya sayansi ya afya, maana ndo kitu alichochagua kusoma tangu alipokuwa shule ya msingi. Toka alipokuwa mdogo alikuwa akiulizwa ni kazi gani angependa kuifanya baada ya kumaliza masomo. Mara zote alijibu kuwa natamani niwe daktari. Hivyo matokeo yake yalikuwa moja ya furaha kwa Amina.
Hakupenda kuwa daktari bure bure, isipokuwa ndoto yake ilichochewa na ugonjwa anaoishi nao. Alitamani siku moja aje kuwa daktari bora wa magonjwa ya saratani, awaponye wanadamu kwa mikono yake na kuwasaidia haya na yale. Mara zote alipomtazama mtoto Badley alijisemea, ikiwa Mungu atakujalia uishi mpaka nitakapomaliza masomo yangu, basi amini nitakuponya ugonjwa ulionao. Siku zilijongea na hatimaye chuo kilifunguliwa. Ilikuwa ni safari ya kuhama jiji kabisa kuelekea chuoni huko, kutoka jiji la Berlin mpaka jijini Hamburg ambapo ndipo chuo hiko kikubwa nchini Ujerumani kilipo. Hamburg University ni moja ya vyuo vikubwa duniani pia. Hivyo safari ya Amina kuelekea huko ilikuwa ya furaha kwa kuwa chuo hicho ni moja ya vyuo alivyokuwa akiviota kila siku. Wazazi wa Amina walifurahi sana, hasa baba yake ambaye alifikia mpaka kuomba likizo kazini ili amsindikize mtoto wake na ikiwezekana kumtafutia daktari huko huko chuoni kipindi chote ambacho atakuwa akisoma. Amina alisafiri na familia yake hadi jijini humo. Alikamilisha taratibu za chuoni mapema. Lakini pia walifanikiwa kupata daktari chuoni hapo ambaye alikubali kumhudumia Amina kwa siri baada ya kuahidiwa kulipwa kila mwezi kwa shughuli ya kumwangalia Amina kwa ukaribu kuliko wanafunzi wote. Mungu atakupa uhai mrefu na utamaliza masomo yako na utafanikiwa tu kuja kugundua dawa ya kuwaponya maradhi yote ya saratani ili wanaougua maradhi haya waweze kupona kabisa. Kuwa makini na ufuate yale yote ambayo daktari atakwambia. Kwa chochote kile kitakachokutokea usisite kututaarifu Amina. Baba yake aliongea hayo na kumfanya Amina amfuate na kumkumbatia. Nakupenda sana baba, nitasoma kwa bidii na sitokuangusha. Pia naamini kwa nguvu za Mungu nitaishi na nitamaliza masomo nikiwa daktari aliyefanikiwa zaidi. Amina aliongea hayo huku akishindwa kuficha furaha yake kwa kububujikwa na machozi. Baba kwa huruma alionayo akayafuta machozi ya bintiye kisha akamwangalia usoni na kutakia miaka 4 ya mafanikio binti yangu. Aliongea hayo na kuondoka. Ishara ya miagano ya mikono iliridhisha nafsi zao. Naam, huu ni mwisho wa sehemu ya pili tu, sio mwisho wa hadithi nzima. Hivyo falyatafadhal, baki na mimi ili ufuatilie sehemu ya 3, ya 4 na zijazo. Ulikuwa nami mtunzi na msimuliaji wako Hussein Omari Molito. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, naomba subscribe sasa na bonyeza hiko kikengele ili kila notification ya vitu vipya ninavyoviweka humu uweze kuvipata. Usisahau pia application ya Hadithi App imerudi kwa kishindo. Kama uli install na ukaitoa, ni muda sasa wa kuirudisha. Kama huja install kabisa, hii application inakupitaje? Unapata hadithi za kusoma, za kusikiliza pamoja na makala bila kulipia chochote. Pia kuna hadithi za watoto zimeongezeka. Ina maana ni nzuri kuinstall hata kwa faida ya mtoto wako pia. Unaweza wasiliana nami moja kwa moja kwa simu namba 0718975659 kama unahitaji kitabu hiki, maana kipo sokoni. Naweza kukuelekeza wapi kinapatikana au kukuletea moja kwa moja ama kutumia kwa basi kama upo nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Asante kwa kufuatilia chaneli hii na kunifuatilia Molito. Uwe na siku njema.